Yote yani mwambie Mungu, mimi nimekubali kuishi haya maisha ya uaminifu na uadilifu, nimekubali kutii, nimekubali kulipa gharama. Utakuta Mungu anaingia kazini kwa ajili ya mambo yako. Unapata kibali cha kupita watu wengine waliposhindwa kupita kabisa. Lakini wewe unavuka kwa sababu gani? Umekubali kumwishia Mungu maisha ya uaminifu na uadilifu. Haleluya. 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 Palipo na uwepo wa Mungu pana msaada. Naendelea kuelezea pointi ya kwanza. Palipo na uwepo wa Mungu pana nini jamani? Pana msaada. Hivyo nasema maisha yako ni magumu, kwamba hakuna mtu wa kukusomesha, hakuna mtu wa kukutoa, hakuna mtu wa kukulipia ada, hakuna mtu wa kujali kwa habari ya mahitaji yako. Lakini nataka nikwambie, Mungu huyu uliyempokea, ishi tu maisha ya uaminifu na uadilifu. Mungu atakuinulia watu.
Amen.
Mungu atakuinulia watu. Mungu atakuinulia watu kutoka sehemu zote, yoyote ile. Yaani watu watakuja na kufuata wewe, yaani wewe utafute. Watu watakutafuta kukusaidia. Haleluya. Lakini maisha ya kukubali kumwishia Mungu kwa uaminifu na uadilifu. Sharti ni moja tu. Kubali kujikana, kulipa gharama, uishi maisha ya uaminifu na uaminifu, na Mungu atakuinulia watu wa kukutoa katika changamoto zako. Haleluya. Jambo la pili, utalitimiza kusudi Mungu alilokuitia. Ukikubali kuishi maisha ya uaminifu na uadilifu, utalitimiza kusudi la Mungu. Kwa sababu hii, Mungu atakusemesha, atakuelekeza cha kufanya, lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni mwadilifu, ni msikivu, unaisikia sauti ya Mungu, utaweza kutimiza ile kusudi ambalo anataka ulitimize kwa huo wakati, au ambalo ni kusudi la maisha yako, ikiwa ni wito, ni karama au ni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. La maombi. Hivyo huwa unaomba? Maombi ni ya muhimu sana. Siwezi kuchimba sana hapo ndani, lakini nataka nikupe siri moja ya maombi. Ukiwa mwombaji, utakuwa na nguvu ya kutisha huo mwili na mawazo yake yote, na utaweza kuishi maisha ya uadilifu na uaminifu. Maombi yanakusogeza mbele za Mungu, na unaposogea mbele za Mungu kila wakati, kuna nguvu inaingia ndani yako kusaidia wewe kuishi maisha ya uaminifu na uadilifu na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wewe ikiwa unafunga, unaupa huo mwili nguvu, ukiwa unakula kila siku. Jumatatu unakula, Jumanne unakula, Jumatano unakula, Alhamisi unakula, Ijumaa unakula, na Jumamosi unasema leo ni weekend unakula, na Jumapili tena unakula, mwezi unaisha, mwaka unaisha, hujawahi funga. Unadhani utaweza kuishi maisha ya uadilifu na uaminifu? Eh? Utaweza? Hauwezi. Sababu gani? Matokeo ya kutokuomba ni kwamba mwili utakuwa na nguvu juu yako ya hiyo roho ambayo inaishi ndani yako. Ni kweli umeokoka, lakini hauna uwezo wa kile ambacho kimeingia ndani yako kiathiri huo mwili. Yaani wokovu wako utakuwa na uwezo wa kuendesha huo mwili wako kama tu utakuwa mtu wa maombi na kujisogeza mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatamani tuwe waaminifu katika kuomba. Si maombi yanatangaza jamani? Si tunapangiwa maombi? Shuleni kwetu sisi tunakuwa na kaseta zile. Viongozi wanasema siku ya leo ni Ijumaa tunatakiwa kufunga. Au haya basi itoshe. Wewe binafsi unatakiwa kuwa na ratiba ya maombi, ya kuomba ukiwa umekula au ya kuomba ukiwa umefunga. Nimesema hivi, itajibia kila kitu. Kinachokushurutisha kufanya hivyo ni mwili. Lakini tu baada ya kufanya utasikia sauti ya Mungu inakwambia umetenda dhambi, umeanguka, umefanya vibaya. Hukumu inaanza kujaa, unakosa amani. Maisha yangu yatakuwaje? Kwa nini nilikubali? Si ningeondoka tu. Si utakuwa na ninge nyingi, ningekubali, si ningekimbia. Lakini nataka Mwambie kabla hajakuzidia kimbia.
Amen.
Haleluya. Zikimbie tamaa za ujanani, na tamaa hizo ni tamaa za mwili za kukupeleka kwenye maisha mabaya ya wizi, ya uzinzi, ya uasherati na kumkosea Mungu kabisa na utengane naye. Maisha ya utakatifu yanalipa. Na uaminifu na uadilifu ndio kitu ambacho kinakupeleka wewe uonekane kuwa ni mtakatifu. Kwa hiyo natamani uwe mwaminifu katika kumwishia Mungu maisha matakatifu. Zikimbie tamaa za ujanani. Usiruhusu mazingira hatarishi kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Tunza huo wokovu kwa sababu umepewa mara moja.
Amina kubwa.
Hakuna nafasi nyingine ya kutengeneza kama ukiwa umegawanya dhambi yako na Mungu. Na hata kama Mungu hajatengeneza, sema kama ungekuwa umetengeneza, hautarudi pale ulipokuwa umefika. Utarudia pale ambapo ulikuwa umeonekana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tulinde na uovu kijana. Yusufu alikimbia. Biblia inaeleza wazi kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Sababu gani? Yusufu aliepuka mambo mabaya ya kumkosesha. Mungu anatamani tuwe waaminifu katika eneo la maombi. Nakaa bwenini lakini ndio hivyo. Lakini kule kuna mazingira ambayo wadada wanaingia kwenye mabweni ya wa kiume na wa kiume wanaingia kwenye mabweni ya watu wa nani jamani, wa kike, si ndio eh? Au naongea uongo? Dada huyu hapa ana ushahidi, yuko pale kweli, na mimi ndo nimesoma hapo. Wanaingia room, wanaingia chumbani. Huko hapo amekujia mtu ambaye, usiruhusu mazingira hatarishi. Nataka nikwambie wewe binti, usiruhusu mazingira hatarishi. Na wewe kijana, usiruhusu mazingira hatarishi. Haleluya. Haleluya. Yaani mwili wenyewe upo tu. Hivi unajua mwili wakati mwingine kama usipotiisha unaweza kuwa na nguvu kuliko roho yako. Sasa wewe uko pale mtu anaanza kufanya vitu vya ajabu, uko tu jamani, shindwa wewe. Utaishia umeanguka dhambini. Au wewe kijana, dada anakushawishi. Unajua sasa hivi wadada pia wanatongoza. Hey. Yaani kuna mwingine hapa nikiongea naona kama naongea vitu mimi najua, nimepita huko najua. Naelewa. Sasa hivi sio wakaka tu wanaotongoza wadada, sasa hivi wadada wanatongoza wakaka, wanawashawishi kabisa, njoo huku, njoo. Wewe uko tu hapana, lakini unaenda. Usipozikimbia unaanguka dhambini. Eti unakemea, shindwa shindwa, huko hapa. Kimbia. Haleluya. Maisha ya utakatifu, maisha ya kujitenga mbali na dhambi, maisha ya kuepuka kila wazo baya linalokuja kwako la kukupeleka katika matendo mabaya. Likatae. Likatae. Haleluya. Wakati Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia mwanangu, zikimbie tamaa za ujanani. Haleluya. Ili upate kuwa chombo chenye thamani na cha kufaa. Jambo la kwanza, sio la pili, pale anamwambia uzikimbie tamaa za ujanani. Hivi nafikiri kwa nini alisema uzikimbie? Kwa nini alisema uzikemee? Eh? Kwa nini asiseme uzikemee? Amesema ufanyaje? Yusufu wakati ameingia kwenye ile jaribu la mke wa Potifa alikemea? Alikemea. Alikimbia. Eti wewe leo uko room eti unasoma eti na mkaka. Nikiongea naongea kwenye context ya mazingira ambayo utakutana nao uende utakapofika chuo. Na utasimama mbele ya kiti cha hukumu ujibie kwamba Mungu alikupa kusudi fulani, lakini haukusimama katika maisha ya uadilifu na uaminifu mpaka ile kusudi halijatimia, na mwisho wake utakuwa ni hukumu.
Uweze kufikia hatima nzuri ya kurithi ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maeneo mbalimbali ambayo Mungu anadai uaminifu na uadilifu wako. Hicho kile cha kwanza kilikuwa kinasema mambo ya msingi ya kufahamu katika somo hili la uaminifu na uadilifu. Tunakwenda kwenye kipengele kingine, maeneo mbalimbali ambayo Mungu anadai uaminifu na uadilifu wako. Tutakwenda haraka kidogo. Natamani mwishoni tumuombe Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu ya kuishi katika maisha ya uaminifu na uadilifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Eneo la kwanza, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Mungu anatamani bidii yako ya kumpenda yeye. Na tukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14, naomba unaandika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yes.
Haleluya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo ninaposema kwa maana ya kumpenda Mungu, inamaanisha namna gani unavyozishika amri za Mungu, namna gani unavyotembea katika mapenzi ya Mungu. Wakati nimekuja jana, nilipata maagizo fulani, kwa hiyo ilibidi nisiondoke. Nilikuja nikakaa pale nyuma. Mhubiri aliyekuwa anahubiri alihubiri kwa habari ya, na nafikiri mimi nimepata tu kuyaishi mapenzi ya Mungu. Sijajua somo ilikuwa nini. Kwa hiyo Mungu anatamani uaminifu wako katika kumpenda Mungu. Ukisema unampenda Mungu, basi kubali kuzishika amri zake kwa uaminifu na uadilifu. Inawezekana. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Maisha ya uadilifu na uaminifu yanawezekana ikiwa tu utaamua. Naendelea kusisitiza, inahitaji uamue, inahitaji ujue thamani ya wokovu uliopata, inahitaji ujue kwamba Mungu aliyekubali kumwamini anataka uwe mwaminifu na mwadilifu kwa kiwango anachotaka yeye, sio kwa kiwango ambacho unataka wewe. Hapana. Ndio maana kwa sababu gani nakugharimu kulipa gharama? Ni kwa sababu ni kiwango anachokitaka yeye, sio unavyotaka wewe. Usiishi kama unavyotaka wewe. Ukitaka kuishi maisha ya uadilifu na uaminifu, ishi kama anavyotaka Baba, anavyotaka Mungu wetu. Haleluya. Na nikasema haya yote yanapatikana kwenye neno la nani jamani? Neno la Mungu. Ni neno la Mungu, ni neno. Ukisoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Inajibu pale, nani atusomea haraka haraka? Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema nini?
Gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Msingi wa uaminifu na maisha ya uadilifu ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivyo basi tunao wajibu wa kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi. Kule umetongoza, kule umetongoza, kule hivi. Yaani wewe ni sio naita si ni dume la mbegu sijui ni nini. Ni upuuzi. Maisha ya uaminifu na uadilifu hayako hivyo. Maisha ya uadilifu na uaminifu ni maisha ya kusimama na Mungu leo, ya kusimama na Mungu kesho na siku zingine zote za maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya kujitenga na uovu, maisha ya kuikataa dhambi. Usikubali binti kudanganywa.
Wanakuja kwako wanakuambia nakupenda, siwe ni mzuri sana, si ni nini. Hapana, uzuri wako utaonekana sana pale ambapo utaishi maisha ya uaminifu na uadilifu. Mimi nataka nikwambie, sio watu ambao wenye sura nzuri Mungu anawasaidia, lakini ni wale ambao wamekubali kujikana na kuishi maisha ya uaminifu na uadilifu mbele za Mungu. Hata kama wewe sio mzuri kivile na hauna sura nzuri sana, sio ya kumvutia nani, Mungu atakuletea mtu wa maana. Haleluya. Kuna mwingine anasema sasa mimi jinsi hivi nilivyo nitampata mwanamke nani atakayenipenda? Kuna umri utakuja, sio sasa hivi. Ananiambia hilo unalotenda ni baya, liache. Au wewe waga usikiage hiyo sauti nakwambia? Lakini unaisikiza sauti gani baada ya kusikia hivyo? Nilichokuwa nataka kusema, Mungu ameweka dhamiri kwa kila mwanadamu. Na ndio maana akasema ametupa ufahamu wa kutambua mema na mabaya. Mema na nini jamani? Unapotenda jema inakwambia ni jema. Yaani wewe una sense. Ile sense ya ndani na sense kabisa inakwambia hili ni jema. Unapotenda baya inakwambia hili ni nini? Hili ni nini? Ni baya. Sasa mimi leo na Mungu anapokutaka wewe, unapoisikia hiyo sauti nakwambia hilo ambalo unataka kwenda kulitenda ni baya. Mungu anakuambia leo, ukisikia hiyo sauti nakwambia hivi, usiende kutenda hilo jambo baya. Usiende, usitende, kwa sababu hiyo ni dhambi. Nasema ndio huyu ambaye ametoka kwenye familia ya watu waliookoka, ndio huyu. Lakini alikuwa anaigiza kwamba mbele ya wazazi wangu mimi ni mwaminifu, ni mwadilifu, ninatenda yaliyo mema, unajifanyisha, lakini ndani ya moyo Biblia inaniambia kwamba Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Kwa hiyo aliyojificha ndani ya moyo wako, unapoondoka kwenye wale ambao unawaogopa pale, atajidhihirisha tu. Kwa sababu moyoni mwako hayuko Mungu ambaye anamwezesha mtu kuishi katika maisha ya uadilifu na uaminifu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikusisitize kuishi maisha ya adili. Kuishi maisha ya nini jamani?
Ya adili.
Ya adili. Maisha yenye maadili mema ya kumpendeza Mungu. Na Mungu ni Mungu ambaye ameweka utaratibu kwa kila mwanadamu. Yaani wewe hapo au mimi hapa, ninapotenda mema au baya sasa hivi, moyo wangu unaniambia hilo unalotenda ni jema sana. Na wewe kwenye hili badilika. Neema ya Mungu bado ipo. Haleluya.
Amen.
Naongea na wewe kwa habari ya maisha ya uaminifu na uadilifu. Maisha hayo ambayo unaishi yasiyo na uaminifu yatakuletea matokeo mabaya sana kwenye maisha yako. Sana. Utakuja ujute, ujute, ujutie tena na tena na tena. Lakini leo Mungu amekuja na neno hili kwamba ikiwa ulitembea katika maisha ya kukosa uaminifu, maisha ambayo sio ya uadilifu, leo badilika. Mungu anataka tuishi maisha ya uaminifu na uadilifu hata tunapokuwa peke yetu, asipotuona mtu yeyote. Amen. Wengine mara nyingi huona mtendo mtakatifu kabisa, lakini akifika chuoni watu wanabadilika. Na dhambi kubwa ambayo watu wanaifanya kulingana na hali ilivyo ya teknolojia ya sasa, watu wanaangalia pornography. Kama sio kuangalia pornography, basi ni kuwa na mawazo ya kingono kwenye akili zao, na wengi wamejiingiza kwenye masuala ya masturbation, hasa vijana wadogo ambao bado hawajafikia kwenye stage ya kuoa na kuolewa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Haleluya. Naongea uongo? Naongea uongo? Pale ambapo unakuwa peke yako kabisa, hakuna mtu mwingine anakuona. Watu wengi huwa wanafanya hivyo. Nataka nikwambie leo, kama ulikuwa hujui, hiyo ni dhambi ya kukupeleka jehanamu kabisa. Kufika. Endelea kusimama na Mungu. Mungu yupo na atakusaidia. Kwa hiyo nataka kuongelea kwa habari ya maisha ya uaminifu, maisha ya kutembea na Mungu kwa uaminifu na uadilifu. Tukasome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5.
Sio kiwango changu. Pia kufundisha somo lina kichwa linasema uaminifu na uadilifu. Kabla sijaanza, naomba nimkaribishe mchungaji wangu. Ulikuwa ni mchungaji. Unalipa. Uaminifu unalipa. Haijalishi ni maisha gani ambayo unapitia, lakini usimwache Mungu. Mane, umefeli mtihani, unaona kuna vitu kabisa haviendi, lakini simama na Mungu. Yaani sauti hii ambayo naiongea kabisa ya upole, sijui kwako kama naongea kama mwinjilisti, lakini natamani nikufundishe. Simama na Mungu kwa uaminifu. Simama na Mungu kwa uaminifu. Wakati ambao nilikuwa nimeendelea kusoma, amina. Naitwa Elizabeth. Mimi ni mwana CASFETA. Amina. Mimi ni mwana CASFETA, yani CASFETA damu damu. Kabisa kabisa kabisa. CASFETA imenilea tangu nikiwa form 5.
Amen.